Wewe unasikia naona jana Amberay amekuwa Kibera Law Courts, na sasa unasikia ni genje juu unasikia saa ma celebrity wakiendanga mara mingi kwa makoti inakwanga kwenda kuripot vitu kama ma defamation ama labda mtu hajawalipa kwa ma endorsements zao. Lakini sasa usikii this time ni round ni ngori juu unasikia Amberay vile alienda kwa koti, alienda kuseti sizi yake. Sizi yake, but sasa si sizi yake, mpoa wa sizi yake. So unasikia Amberay anakuanga na siza kwa hapo anaitwa Ella Ray. Na kanakanga kameiva ni kama masizi wote wa Amberay wanakuanga tu poa. Kanakuanga kameiva. Sasa huyo sizi yake ako na mpoa anaitwa Odek. Sasa huyo Odek ndiye ameenda kuripotiwa juu unasikia sasa huyo Odek usikisa alipiga Rapudo. Na unajua sasa so far hatuwezi jua mbona alimpiga, but nimekuwa nikitry kuangalia kwani alimpiga niko zile za Rapudo anakuanga msee mkalm, anakuanga hata msee ongeangi sana. So niko zile za juu ndiye ampige na imagine walikuanga wote wanne. Sasa ukapata maybe Amberay labda aliongea kitu mbaya, maybe wakatake offense, ama maybe ude mwingine aliongea kitu mbaya, ama saa kitu ingine ikuwe, so unasikia yani masizi, na unajua vile masizi wanakuanga na zile mavita za upuzi upuzi, ati wewe umetumia kichana yangu, oh umeenda umenunua nguo inafanana na yangu, ama hata labda unasikia labda unaweza pata Amberay. Sasa unacheki Amberay ndio sizi mbigi, labda alikuja akavaa trouser ya huyu, then saa vile alivaa ikapanuka, then sasa unasikia kaka kiuliza, kakaanza kuambiwa, unajua zile zenye masibling wabigi wanakuanga nazo zile za we unajua mimi nilikuwa nakulea nini nini nini. Sasa Ubazenga akakuwa zile za huwezi ambia mpoa wangu hivyo, najua hizi piga sister in law, akaamua sasa wacha nichangamke na Ubazenga sasa. Juu Rapudo sidhani kama ni mtu anaweza pigwa juu ya makosa yake, sababu yeye anakuanga ni msee amechill na kila kitu. Na sasa unasikia ngori ni wapi? At sasa vile tunabonga, usikii saa mkuu vile alipigwa saizi ako na bandage. Nasikia sasa vile ako na hiyo bandage, hakuna kitu anaweza do, ako na bandage kwa mkono. Nasikia sasa Ubazenga hadi kikam ni kukula. Usikie Odek, kwanza usikie Odek inakaa jina ya kijakajaka hivi kama Odoro Odoro hivi. Sasa ni mtu anaweza kufunua juu sikia sasa Ubazenga ni kama alifunuliwa huku hivi kwa madentals, unasikia saa kuli. Amekuanga akisiagiwa chakula bana. Huko kwa hakuna kitu iko na mboka saizi kama blender. Usikiwa na kaka tu hivi ni rrr, rrr, rrr. Juu Bazenga haizi kula kitu yoyote. Si ni ngori. Alafu sasa unasikia huu sasa Ella Ray sasa huu mwenye bwanake ndiye amepigana anaenda kushtakiwa. Nimeona amepost pale hivyo kwa account yake. As in hata ana mashughuli. Unaona wale watu wa kukatakata na status. Juu unaona akisema ati God help me, ati sijui nini kifanyika hii mwaka ni siku tu ma place penye kuna ma negative energy. Kwani negative energy anaweza kuwa anaongelelea nini? Kwani juzi hakukuwa na negative energy kabla Amberay aende kwa koti? Sasa unasikia Amberay akiwa hiyo place jana huko Kibera Law Courts, nilipitia hapo nikaona account yake. Alikuwa ameandika ati relative or not, heshima lazima idumu. Nikakuwa zile za kwani nikuulize, si tuliambiangwa damu ni mzito kuliko maji, like hata kama ni nini na happen. Unajua saa mimi sijuangi place ya kudraw difference line ya ati ni family na unani, juu kama msi anaweza enda kuhusu sizi yake atujua amepiga juu bwana huyu mwingine amepiga bwana huyu, sasa wewe mbona bwana wako amepigwa? Na pia sasa unajua unafaa kuangaliaje, ingekuwa ni Rapudo alipiga Odek, Rapudo na Amberay wangeenda kuripoti. Ni noma.